Eneo la Kabete katika kaunti ya Kiambu wametamaushwa na kisa ambapo watu wanne walijitia kitanzi chini ya kipindi cha saa 24. Mama mmoja na mwanawe mwenye umri wa miaka 12 walipatikana wamefariki ndani ya nyumba yao. Kulingana na majirani na jamaa zake, huenda mama huyo na mwanawe walikunywa sumu. Aidha, mama huyo anasemekana kuwa na historia ya msongo wa mawazo. Wanaume wengine wawili walijitoa uhai katika kijiji hicho. Viongozi katika eneo hilo sasa wamewataka wakazi kutafuta usaidizi wanaposongwa na mawazo badala ya kusalia kimya na baadaye kujidhuru.
Tulikuwa tumejaribu kumpigia simu the whole day and she was out of reach. So we decided to come look for her in person, and when we got here, we had to try and peep through the door.
Kisa ya pili ambayo tumepata kutoka kwa wananchi ni kwamba iko jamaa mwingine ambaye alikunywa dawa na akaaga akipelekwa hospitali, na tuko na kisa ingine ya tatu ambayo tunasikia kwamba iko mtu alikufa katikati ya mpaka wetu na Limuru.
Pengine mtu anaangalia vile maisha imekuwa ghali, sasa naona jambo mzuri ni kujitoa uhai.
Mtu yeyote unaona ako na depression, ongea na huyo mwingine na huyo mwingine ili tuweze kuwasaidia tusiwe na janga kama hili.